Msongamano mkubwa umeendelea kushuhudiwa katika mpaka wa Malaba baada ya madereva wa masafa marefu kutoka humu nchini kuchelewa kupata majibu yao ya vipimo vya COVID-19. Kulingana na mmoja wa madereva hao, madereva wanalazimika kukaa katika mazingira hatari kwa zaidi ya siku 9 ili kungoja majibu ya vipimo baada ya mtandao waliokuwa wanatumia kupata majibu kukosa kufanya kazi.
Majina mimi naitwa Roman Waema na natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu. Leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na REDS, REDS, ambao ni mtandao ambao serikali walitoa kwamba watatrack madereva wa masafa marefu na at the same time wataweza kuwatumia majibu yao ya corona katika simu za smartphone ambazo wao wenyewe waliamrisha madereva wanunue na madereva wamenunua. Cha ajabu ni kwamba hii app haifanyi kazi na inaletea madereva shida kubwa sana, kiasi cha kuwa hata hayo majibu yana expire ikiwa bado dereva yuko katika foleni. Kumbuka hii imeumiza sana uchumi wa nchi ya Kenya na uchumi wa nchi ya Uganda. Maana Uganda pia nao wanataka ukivuka kule kwa ulipe shilingi 6,500 ndo waweze kupima corona na uendelee na safari. Kenya ni bure kupitia kwa huo mtandao, maana unapimwa na majibu yanatupwa katika huo mtandao. Ikiwa uko positive inaandika red, kwa hivyo unaenda kwa self quarantine. Ikiwa iko blue, we unaendelea na safari. Lakini hatari ni kwamba utaenda ukapange foleni kule Malaba, ukae ukingojea majibu yako, na hata unaweza kaa pia majibu yakosekane, ibidi urudi tena ama uende ukapime pale pale katika boda. Alafu pili, kuna ufisadi mkubwa sana ambao unaendelea pale Malaba, kwa sababu kuna kampuni ambazo sisi tuna doubt kama zinapima. Maana kampuni inatoka Mombasa Express anavuka boda na anaenda, mwingine pia anatoka hivyo hivyo anavuka boda na anaenda bila kufata zile kanuni ambazo wale wengine wanafuata. Taswira ni mbaya sana, hali ni mbaya sana ninavyozungumza na wewe. Hali ni mbaya kwa sababu milolongo imeenda zaidi ya kilomita 30. Na hizo kilomita 30, kumbuka mahali ambapo madereva wamepaki magari hakuna vyoo, hakuna mahali ambapo wanaweza kuoga. Sasa inabidi sasa mtu anafanya haja ndani ya gari alafu anatupa kwenye karatasi. Kwa hivyo inaweza kuwa wao wanaogopa kolera, lakini wanaogopa corona, lakini watuletee kolera kwa sababu hata haijawekwa mazingira mazuri kiafya hiyo milolongo ambayo iko hapo katika mpaka wa Malaba. Na pia kuna hatari. Juzi juzi gari imechomeka hapo. Gari imeanguka, gari ya petroli na ikaua watu, ikachomeka hapo katika hiyo milolongo. Hivi sasa tunavyosema kuna gari pia za LPG na petroli ambazo ziko katika hiyo laini, na kuna hatari pia zinaweza kulipuka zikahatarisha maisha ya watu, ikiwemo ugonjwa wa kolera pia vile vile. Tumeandikia Wizara ya Afya na sisi wenyewe tumetoka hapa, mimi nimeingia jana tu kutoka Malaba. Tumetoka hapa tukaenda kukutana na wahusika na pia nimekutana na madaktari wa county government kwa sababu wao ndio wanapima hapa Mombasa, alafu wana delay zile results. Nimeongea nao, wamesema hawana uwezo sababu wako wachache na yale majibu wanaopima watu kwa siku ni mengi, so hiyo ndio inaleta hiyo delay, maanake lab ni ndogo tu, watu ni kidogo wale ambao wako katika lab. Yeah. So ombi letu sisi ilikuwa tunaona sababu dereva yuko self isolated kutoka Mombasa mpaka Kampala mahali ambapo anaenda, afadhali watoe hii mambo ya kupima na app, iwe dereva anaenda tu ampatie escort. Kama ni Malaba, si wao wanaogopa corona, basi watupe escort, tupeleke mizigo tuteremshe, alafu turudi zetu Mombasa, kuliko mambo ya kusumbuana katika mipaka. Hizi ni habari ambazo hazina ukweli, kwa sababu kama wao ndo wanaongoza kwa corona, tangu corona ianze ingekuwa madereva wengi wamekufa, lakini sijawahi kuhudhuria mazishi mimi ya dereva ambaye amekufa na corona, na wako na wanakuja ofisini na tuko pamoja kila siku. So hiyo pengine ni propaganda ili county government wapate kits nyingi za kupima na ile mambo ya corona ya ufisadi iweze kuendelea. Huo mlolongo asubuhi nimepigiwa simu umefika Mabanga. Mabanga ni nyuma ya Kimaiti. Kwa hivyo hata imepita hiyo 30 kilometers kwa sababu Mabanga ni mbali. Yeah.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wa eneo hilo OCPD Jeff Muraya ameiambia Al Shifaa TV kuwa msongamano huo umetokana na baadhi ya madereva hao kukosa kufanya vipimo sehemu waliochukua mizigo na kusababisha msongamano kwenye kituo cha kupima COVID-19 cha Malaba.
Mimi sioni kwa nini wanasema ati Vipimo imeleta shida. Serikali umekuwa ukisikiza, na wewe ni mwanahabari, umekuwa ukitangaza ya kwamba watu wapime kutoka mahali wanabebea mzigo. Sasa sijui kama Malindi, Mombasa, Mai Mahiu, wapi Nairobi, kama vipimo imekosa. So mtu mwenye anakuja Malaba anasema ati anataka kupimwa. Malaba is not a designated testing point because it is not a loading point. Malaba is an exit point. It is an exit point, ni mahali ya kutoka ukienda. So kwenye unabeba mzigo ndio KRA na nini yote ministry ipeana directives kwamba upime huko. And by the way, wakati unakosa kupima Mombasa unakuja kupima Malaba. Na by bad luck ukuja kupatikana positive, utakuwa umeinteract na watu wangapi? So see, you will be exposing so many people. And that is basically why the government is insisting that we test from the point of loading. It's a point of entry and exit. Kana kupima wale watu wanaingia Kenya kutoka nchi za nje because it is a gazetted entry point. But now we have converted it, inakuwa sasa tunapima watu ya kwenda nje.
Sudi Mwatela ni mmoja wa madereva walioko Malaba na anatupatia taswira ya hali huko Malaba kupitia mahojiano ya simu.
Malaba ile kitu ambayo iko huku ni imekuwa situation imekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu wale ambao walipima kuanzia tarehe 24 mpaka leo majibu yao hayajatoka. Kuanzia juzi na jana na leo hakuna upimaji. Msongamano unazidi kuwa mkubwa na majibu hayatoki. Wanasema kwamba zile mashine ya screening iliharibika, hawawezi kuchukua sample zaidi wakati hata zile store zenyewe za kuweka zile sample kule friji zao zimejaa. Kwa sababu hapa unasema hatuwezi kupima mpaka ule majibu tumepeleka kule wazirudishe, ndio tuanze kupima tena. Bado halijatatuliwa. Hata leo tumekuwa katika kwa madaktari tukawauliza kama kuna matumaini ya kupima ama la, wakasema hawana matumaini ya kupima leo wala kesho wala hii wiki, hawana matumaini. Sasa ni mateso mama, kwa hakika mateso ya madereva anaopitia Kenya ni mateso makubwa sana, kwa sababu katika huo mlolongo ambao umeenda zaidi ya kilomita 70 kufikia sasa, kutoka Malaba mpaka Bungoma mpaka Webuye, imepita Webuye, hiyo ni zaidi ya kilomita 70. Na dereva yuko kwa njia usiku mchana, yuko kwa njia, hakuna choo, hakuna mahali ya kuoga. Jana tulikuwa kwa polisi na OCPD na tukamweleza matatizo yetu, na yeye akachukua hatua, akaenda upande wa Uganda na akazungumza na madaktari upande wa Kenya. Alipo habari aliyotuletea kwamba sisi ni kwamba hakuna vile tunaweza kupata majibu kabla zile mashine haziwezi kutengenezwa. Upande wa Uganda wanasema hawataki mtu ambaye akona access siku 2 certificate yake agongewe aende zake Kampala.
Hayo ni baadhi tu ya malalamishi ya madereva wa masafa marefu wanaotoka katika kaunti ya Mombasa hadi eneo la Malaba, ambapo inawalazimu kuweza kukaa pale kwa muda mrefu kusubiria majibu yao baada ya mtandao uliokuwa unatumika kuweza kutoa majibu hayo ya vipimo vya COVID-19 kuweza kukataa kufanya kazi. Nikiripotia Al Shifaa TV, niite Sofia Abdullahi.